Mahusiano ya mwanamke na mwanaume kufanya mapenzi, kile kitendo kinageuka kwako kuwa picha, kuwa movie, yani lile neno linageuka kuwa roho kwenye maisha yako. Kwa hiyo unakuwa mtumwa uliofungwa kwenye ulimwengu wa roho. Umefungwa kwa sababu ya vitu ambavyo unavyoviishi. Unasoma majarida mbalimbali. Kuna gazeti moja hivi, nilikuwa napendaga kulisoma zamani, zamani zile, zamani za kale. Hilo gazeti lilikuwa linaitwa Sani. Sasa lile Sani, sijui kama siku hizi hilo gazeti lipo, linaitwa Sani. Lile gazeti lilikuwa kuna sehemu lilikuwa linapenda kuzungumzia kuhusu hadithi za mapenzi. Na mimi nilikuwa ni kijana mdogo, lakini nikawa napenda vile, naona sijui hadithi sijui ya muuza samaki, anaenda kwenye nyumba anauza samaki. Lakini ukiangalia ni shetani yule anakusababisha usome story ambayo katika ile story ina mtego. Yaani kitu unachokifuatiliaga, historia unazozifuatiliaga, movie unazozifuatiliaga zina mtego ndani. Yaani shetani amejitafutia mtego, anajua watakuja tu kuangalia. Pale ataweka mtego wa baba na mama. Baba na mama, kuna vitu anafundisha kizazi. Katika kufundisha vijana, hujaoa, hujafanya nini, unajifunza mapenzi ya nini? Unajifunza mapenzi ya nini? Hujaoa, hujaolewa. Hayo mapenzi ya kazi gani? Tamaa. Biblia inasema tusiamshe tamaa zetu, tusiwe watu wa kuamsha miili yetu ikawaka katika tamaa. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko. Katikati ya makusanyiko ndio sehemu zenye maovu mengi sana. Mabaa, mawapi, maklabu, huko kwenye maviwanja ya mpira huko. Ni sehemu ambazo zina sehemu ambazo shetani ameweka mitego yake mingi sana. Mstari wa 15 anasema hivi: unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Mithali 5 mstari wa 15 anasema hivi: unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Anazungumzia maji yenye kububujika katika kisima chako. Anazungumzia unywe maji ya birika lako mwenyewe. Haya ni mambo ambayo yamewekwa kwenye mafumbo. Haya ni mambo ambayo yanahitaji Roho wa Mungu aweze kukufunulia na kukuwekea wazi nini maana ya ndani kabisa ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwamba watu wake tuweze kujifunza. Anapozungumzia maji, anazungumzia maji ile maji ambayo ni sababu za watoto kuzaliwa. Ndio maji ambayo anayozungumzia Mungu hapa. Unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Katika kisima chako ni ile sehemu ambayo haya maji yanatunzwaga. Mungu anazungumza kwamba bora haya maji bora yafurike yenyewe, bora yajae yenyewe na kufurika yenyewe, lakini si ya kuyapeleka kwenye nyumba ya mgeni, sio ya kwenda kuyatangatanga, sio ya kwenda kwa kila mtu kwenda kupeleka haya mafuriko ya maji. Mungu anazuia. Mstari wa 16 anasema, je, chemichemi zako zigawanyike mbali? Yaani je, uende kwa yule, uende kwa yule, uende kwa yule. Je, chemichemi zako zigawanyike mbali? Na mito yenye kububujika katika kisima, na mito ya maji katika njia kuu. Anazungumzia, je, chemichemi zako zigawanyike mbali? Je, uende kwa Ashura? Je, uende kwa fulani? Je, uende kwa fulani? Je, chemichemi zako zigawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu. Mito ya maji katika njia kuu. Naelewa, unaelewa kwamba maji yani haya mafuriko hayataki kwenda kwenye huo mto, kwenye hiyo mito hiyo mito yenye kutunza maji haitakiwi kabisa. Mungu amezuia, hataki. Anasema usigawanye, usitawanye uzao wako, usitawanye nguvu zako, usitawanye chemichemi zako, usitangetange. Acha. Kinachoendelea sasa hivi ulimwenguni ni kwamba watu wengi sana wanalia, wana furaha kwenye ndoa. Watu wengi sana, wadada wengi sana, yani wanalia, hawana uwezo, wameolewa wanalia. Wengine ni Wakristo kabisa, wengine ni watumishi kabisa ambao waliwaoa, wengine ni ndoa. Nabii alisema kabisa, Mungu kaniambia, Mungu kaniambia mke wako ni fulani, mume wako ni fulani, lakini baada ndoa hii hapa, matokeo ya kule ndani, shetani aliharibu nyama ya mwanaume ilishakufa, njia kuu ilishaharibiwa, njia kuu ilishaharibiwa, kisima kilishaharibika.
Adui alishaharibu, alikuja akachukua ile dhahabu, alikuja akachukua ile lulu ambayo Mungu alikuwa ameweka. Nisikie nikwambie, kwenye uumbaji wa Mungu, Mungu alivyokuwa ameumba, kuna kitu cha siri ambacho alikuwa amekiweka, cha siri ambacho alikuwa amekiweka, na alikuwa amemwekea mtu huyu mmoja ambaye ndio anatakiwa kukijua kile kitu tu peke yake. Mungu alikuwa amekiweka, na kile kitu kina asili ya kuisha kwa sababu kilikuwa kimewekwa guarantee. Sasa mtu alianza akiwa mdogo mdogo kabisa, anaanza kuyafanya haya mambo mpaka ile siku anafika kwenye ndoa yake, ile gamu, ile furaha imeibiwa, ile miaka ya furaha imeliwa yote, imeliwa na madumadu na tunutu na papare. Kwa wengi wameharibikiwa, wengi wanalia, wengi wanataabika sana. Ili somo ni pana, lakini utakapo ni cheki tunaweza tukazungumza kwa mapana zaidi, kwa sababu hapa naongea kwa kutumia tafsida nyingi kuficha uhalisia wa undani wa hili neno, kwa sababu hapa kuna watu wengi ambao wanatazama na kila mtu ana ustaarabu wake. Kuna mtu mwingine anaona kama unaweza akisikiza habari hizi anaona kama vile unamchafua akili yake, kwa sababu kuna wanadamu ambao ni wastaarabu sana, lakini elimu ni nzuri. Sasa hii ni roho. Nataka nikuambie, chanzo sio chips, chanzo sio hivyo vyakula. Chanzo ni kwamba ule uoriginal wako ndio ambao umeibiwa. Sasa Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mungu alijuaga kwamba tutaanguka, na ndio maana amesema hivi, mwenye haki wangu anaanguka mara saba, mara saba, kisha atasimama tena. Sasa akiwa na maana kwamba unaweza ukaja kwake umemkimbilia ukiwa umeshaharibiwa, unaweza ukaja kwake, na ndio maana wengi tulikuwa ni walevi, tulikuwa vuta bangi. Kama mimi hapa nilikuwa ni mvuta bangi, Ukiingia kwenye akaunti yangu ya Facebook, kuna picha juzi juzi hapa nilikuwa nimeitupa. Ile picha ni kipindi cha nyuma sana, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ni hustler. Yaani kijana mmoja nilikuwa nimepinda mpaka mabega haya unayoyaona yalikuwa yameenda hivi. Nilikuwa kijana ambaye nimeharibikiwa mno. Yaani sura haikuwaga hivi. Hivi Yesu kanitengeneza sana. Yesu ni mzuri. Yesu anaweza akakurudishia miaka iliyoliwa, na ni ahadi yake kabisa kwamba anaweza akarudisha miaka yako iliyoliwa na madumadu na tunutu na papare. Mungu anaweza akarejesha upya. Na ndio maana tunapokuwa tumemkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anasema msitafakari mambo ya zamani, kwa maana nitafanya jambo jipya. Kwa inawezekana kabisa uliwahi kukutana na mwanamume mchawi, uliwahi kukutana na mwanaume ambaye amejiganga, uliwahi kukutana na watu wabaya ukawashiriki nao, nguvu zako zikaliwa, nyama ya mwili wako ikaangamia, yaani kabisa umekufa wewe, hauna nguvu yoyote ile. Na hata yani hata kama ukijitahidi vipi, ni kama vile gari inataka kuwaka, lakini muda mfupi inazima kabisa, na kizima inazima mpaka baada ya siku tatu mbele ndio gari yako inaweza ikawaka. Nisikize nikwambie kitu kimoja, vingine vimekutokea ni kwa sababu tu ya dhambi, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu. Vingine tu ni kwa sababu tu ya dhambi. Mtumishi, unazungumza kuhusu dhambi, kwani kuna mtu yoyote ambaye afanyagi dhambi? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema hivi, hakuna mwanadamu yoyote anaweza kutenda mema asitende dhambi. Biblia inasema hakuna aliye mtakatifu duniani. Lakini Biblia hiyo inazungumza kwamba Mungu alichungulia kutoka mbinguni akaangalia ili amuone kama yuko mtu mwenye hekima anayemtafuta, mtu anayemuomba. Ina maana Mungu kuna watu anawajua wanamuombaga. Mungu anajua kuna watu ambao wanajua wana mahitaji, na Mungu anasema anapendezwa na watakatifu waliopo duniani. Yaani kuna watu ambao ni watakatifu si katika viwango vya Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kuwa mtakatifu katika viwango vya Mungu, ila kadri unavyozidi kumjua Kristo, anaenda na wewe hatua kwa hatua, anakusaidia hatua kwa hatua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vya makusudi, kimfano kama dhambi ya uzinzi ni dhambi ya makusudi, ni dhambi ambayo unajiandaa, mmekutana barabarani, mmejipanga mpaka mnaenda kwenye lodge, mpaka mnafungua chumba, mpaka mnaingia ndani. Ni dhambi ambayo ina maandalizi ya kutosha, na ndio maana ni mbaya sana. Kwa hiyo kwenye kuishinda ni rahisi, lakini ni kwa msaada wa Mungu, kwa sababu Mungu anasema hatuwezi neno lolote pasipo yeye. Hakuna mwanadamu yoyote anaweza kufanya chochote pasipo Mungu. Hata mimi hivi ninavyoongea, naongea kwa neema ya Mungu. Nisingeweza kabisa. Ni kwa neema ya Mungu. Nimesimama hapa nahubiri ni kwa neema ya Mungu. Sasa ndugu yangu, njia ni moja tu, na wengi hii njia wameikataa. Njia ni Kristo. Njia ni Yesu. Njia ni maombi. Watu hawataki kuomba, hata kuombewa hawataki.
Watu wamejitengenezea vimiungu vyao kwamba mimi naweza nikaomba hata mti, si ni imani yangu tu, mimi naweza nikafanya chochote. Hapana, hapana ndugu yangu, njia ni Kristo. Kristo peke yake ndio mwenye uwezo wa kupambana na haya maroho. Haya ni majini maaba. Ndio maana unalala usiku unaota kama unakutana na watu fulani, unalala nao watu wafahamu, mara kuna vitu vinakutokea. Nikwambie vile ni vitu halisi kabisa. Nikipata wakati mwingine nitafafanua zaidi hata kuhusu ndoto ambazo watu huwa wanaota, ili itakuwa ni darasa lingine kuhusu ndoto. Unapokuwa unaota unalala na mwanaume ama mwanamke, ama hata kama ni mume wako, hata kama ni nani, ni nani yule, ni nani yule kwenye ndoto, kwa sababu wengine mpaka wanaotaga wanazini na wazazi wao waliowazaa, jambo ambalo kimwili huwezi kulifanya, lakini kwenye ndoto unaona ni rahisi kwako kulifanya. Haya yote ni mambo ya kiroho, ni nguvu za giza, ni nguvu za kumpotosha mwanadamu, ni nguvu za kumharibia future mtu, ni nguvu za kuzuia uzazi, kuzuia wewe usiweze kuzaa, kukuzuia wewe hata kama siku ukitaka kuzaa uzae watoto wa ajabu ajabu wasiokamilika. Ndugu yangu, njia ni maombi, njia ni kupewa sala ya toba na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili aweze kuingilia kati. Na ni kuamua, ni kuchagua, ni wewe mwenyewe uamue kuchagua. Mkatae Yesu, ufe hivyo hivyo bila kuzaa, ufe hivyo hivyo bila uponyaji wako, ufe hivyo hivyo yani bila kufurahia ndoa yako. Ni kitendo ambacho hapa duniani ni kibaya mno. Umeoa mtoto wa watu, umemweka ndani, alafu huna uwezo wa kumfanya chochote. Siku zote za maisha yako utaishi hivyo. Bora tu mkimbilie Kristo Yesu akusaidie. Na mambo mengine yalifanyika kuwa kama mtego ili leo uje kurudi kwa Mungu, kwa sababu ungefuatwa, una hizo nguvu zote, una watoto, una pesa, una mali, una kila kitu, umejitosheleza, usingeweza kumkaribisha Mungu kwenye maisha yako. Kwa kuna mambo mengine Mungu aliyaruhusu yatupate ili siku akiita tuitike, kwa sababu tunakuja kwa sababu kuna majeraha ambayo tunayo. Sasa ndugu yangu unanisikia hapa, naomba tu umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na si kwamba eti nimekuja hapa kutafuta mshirika, usije ukanukuu vibaya kwamba au jamaa amekuja hapa kuhubiri anatafuta kiki tu za kutafuta washirika. Hapana, mimi sija kwa ajili hiyo. Mimi nimekuja kukupa elimu ya Mungu. Ni wewe macho yako kuamua. Kama una babako wa kiroho unayemwaminia ana uwezo mzuri wa kuomba, mfuate akakuombee. Piga magoti, tafuta sadaka yako nzuri, mpe baba yako. Mwambie baba, mimi na roho, kuwa mwazi kwake. Baba, mimi na roho inanisumbua. Unajua tatizo la watu wanapenda kuombewa eti maombi, maombi makavu makavu tu. Hapana, tafuta sadaka, mpeleke, usinipe mimi, kampe baba yako mchungaji, baba yako anayekulea kiroho, unayemwamini, kiongozi wa imani yako. Tafuta sadaka yako, mpelekee. Mpelekee baba yako, mpelekee sadaka, mwambie kwa nini unatoa ile sadaka. Baba, mimi nasumbuliwa na roho fulani, baba naomba uniombee. Kwa nguvu ya sadaka, nakwambia sadaka ina nguvu sana. Angalia watu wote duniani ambao wanamiliki, wote ni sadaka. Ndio unasikia watu wengine kwenye simulizi, nikamuua mama yangu, nikamuua. Hizo ni sadaka, ni shetani aliiga tu. Mungu ameziwekaga ni kanuni zake kwamba ukitoa unapata nguvu ya ulinzi. Ukitoa kama kimfano fungu la 10, Mungu anasema ukitoa fungu la 10 atamkemea adui anayekula maisha yako. Sasa wengine mnaliwa, nguvu zenu zimeliwa kwa sababu hata wakati mwingine hautoi zaka, kwa hauna ulinzi. Mapepo majini mahaba yanakuja, anachukua mbegu zako, anachukua nguvu zako, yanazila kwa sababu hauna nguvu, kwa sababu wewe sio mtoaji. Lakini Mungu anasema atamkemea yeye alaye, atamkemea kwa njia ya sadaka. Sadaka ina nguvu ya kumkemea adui yako. Akija tu hivi, kuna malaika amesimama na upanga, anamkemea, we hairuhusiwi kumgusa huyu mtu, huyu haruhusiwi kuzini kwenye ndoto, huyu haruhusiwi kufanya kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu na utoe kwa imani, usitoe kama unampa mchungaji. Ukiniangalia mimi huwezi kunipa hela yako, kwa sababu utaona mimi nakula, nimpe akavae suti, nimpe akanunue kiatu, utaniangalia mimi. Toa kwa imani kama unampa Mungu, usiangalie wanadamu. Cha kwanza hicho. Alafu cha pili, nasoma Mithali 6 mstari wa kwanza. Hii ni kwa ajili ya wewe ambaye uko kwenye maagano, umejiungamanisha kwenye mapatano fulani, jinsi ya kujitoa Mungu anavyotaka ili uwe salama. Biblia inasema hivi, Mithali 6 mstari wa kwanza anasema, mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepeana mikono, basi umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa mwanangu, fanye hivi ukajiokoe, kwa kuwa umejitia mkononi mwa jirani yako. Nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako.
Usiache macho yako ya kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Ujiponye kama paa na mkono mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Anazungumza Mungu, anasema kwamba ikiwa wewe na mgeni mmepeana mikono. Mgeni nimesha kufafanulia kwamba ni nani. Mgeni ni mwanamke, mwenyeji labda ni mwanaume tuseme, kwa sababu aliyemkuta mwanaume alikuwaga ni Hawa. Adam ndio alikuwa mwenyeji wa mazingira, Hawa ndio alikuja baadaye. Kwa Hawa ndio alikuwa mgeni. Kwa anapozungumzia kwamba mgeni, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni, ikiwa wewe na huyo msichana, ikiwa wewe na huyo mama, ikiwa wewe na huyo mgeni mmepeana mikono, yani ikiwa watu ambao mmekubaliana, kuna watu mmepeana viapo vya mapenzi, kuambatana maisha yote, kufa na kuzikana, yani utakapokufa wewe ndipo nitakapokufa mimi. Yani kuna kupendana, ulikutana na mtu akakulaghai, akajikuta anakutamkisha maneno, niapie kama unanipenda kweli, niapie kama hutaniacha. Ukajikuta unakiri kwa kinywa chako, mimi sitakuacha, yani nikikuacha wewe nisizae, nikikuacha wewe yani siwahi kuolewa, yani wewe ni wa kwangu wa milele. Yani ukajikuta mmepeana viapo. Alafu kwa bahati mbaya, kijana, umekutana wanawake mpaka sasa kama 50. Kila mwanamke uliyokutana naye ulimpa ahadi. Kuna ahadi ya mapatano, kwa sababu lile ni agano katika ulimwengu wa roho, ni agano lile ambalo mlikuwa mmekubaliana. Sasa anakushauri Mungu hivi kwamba ikiwa wewe na mgeni mmepeana mikono, yani mlikubaliana kupendana, kufa kuzikana, sijui utakapokufa wewe ndipo nitakapokufa mimi, sijui mimi na wewe daima kabisa. Ni hivi, Biblia inasema hivi, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Alafu anakushauri, anakuambia hivi, fanya hivi ukajiokoe. Anakuambia nenda kwa huyo mgeni, huyo jirani yako ambaye ulikuwa umepeana naye mikono, ukakubaliana naye, kwa sababu maneno ni roho. Yale maneno ya kutamkiana, unatamka naye anatamka, ni kifungo pale mlifungwa. Ndio maana wengi mnatafuta kuolewa muolewi, kwa sababu tayari wewe kuna mtu kwenye ulimwengu wa roho ulishafungamanishwa naye zamani hizo, ulilala naye na ulikubaliana naye. Hakuna mtu aliyelala na mtu pasipo maagano, pasipo kukubaliana. Unanipenda kweli? Ndio nakupenda. Utanioa? Ndio, kwa sababu wanawake wanapenda sana kuolewa. Utanioa? Niambie kama utanioa. Unajikuta kwa sababu unataka kukipata kile kitu, haja ya moyo wako, unajikuta unaanza kuropoka, mimi nitakuoa kabisa, nini na pete kabisa, unaweza kununua kabisa kwa kumdanganyisha. Wengi mmevalishwa pete za uchumba, mkaishia kwenye uchumba. Lengo mtu alitaka tu ashiriki na wewe, lakini yeye mwenyewe bila kujua, naye mwenyewe anajiangamiza pamoja na wewe mwenyewe umejiangamiza. Mmekamatwa katika ulimwengu wa roho, mmefungamanishwa hivi. Kwa nyuma ya maisha yako wewe mdada, una wanaume kama 50 ambao haujaachana nao. Wewe unajiona umeshaachana nao, lakini wale watu bado katika ulimwengu wa roho ni watu wako, ni waume zako, ni wake zako. Kwa hiyo ndoa yako inapata shida, ndoa yako haina msimamo. Kwa nini? Kwa sababu kuna maagano hujawahi kuyavunja, kuna mapatano ya mahusiano fulani huku hujawahi kuyavunja. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, ulimwengu huu wa kisasa ambao ni wa Facebook, Twitter, picha tunarusha kwenye mitandao, kuna mtu anakupendaga na kutongoza humtaki. Sasa amechukua picha yako, yuko nayo picha yako, ile picha yako anajiona kama yuko na wewe, anaenda na wewe bafuni, anaenda na wewe popote. Kwa hiyo hapo ulipo wewe kuna mtu ambaye ulimwacha lakini bado hajakuacha kwenye moyo wake. Sasa anakushauri, anakwambia hivi, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, ile kutamkiana tamkiana. Sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe, kwa kuwa umejitia mkononi mwa jirani yako. Nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako. Usiache macho yako kupata usingizi. Tena hii anakusisitiza, usilale, usiache macho yako, yani usije ukalala usingizi ukakoroma ukajisahau ukajua yameisha, ndugu yangu. Alafu anakwambia ujiponye kama paa. Paa ni ndege. Anasema ujiponye kama paa na mtego wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Yaani kama vile ishara ya ndege, ambapo ndege huko na tahadhari nyingi. Ndege akikuona tu umefanya hivi, anaruka, anakimbia. Mungu anakuambia kiwango chako cha kutaka kujiokoa kiwe mfano wa huyo ndege, kuonyesha kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Hii anaposema kwamba uende kunyenyekea, anamaanisha hivi: kata mahusiano, kata maagano. Ukateje? Kama kuna uwezekano wa kumfuata huyo mtu kumwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Kwa sababu nakwambia hivi, ni kudanganyana boyfriend na girlfriend, ni kudanganyana, ni kudanganyana. Wewe form 3, wewe una boyfriend wa nini? Ni kudanganyana. Unataka uende mpaka chuo, unatengeneza mahusiano form 1, ni kudanganyana, ni uongo. Hayo ni roho mapatano ambayo nayazungumza hapa. Huyo utaachana naye. Ukifika form 4 utakutana na mwingine, utaachana naye. Ukifika form, achana na hayo mambo. Biblia inasema kataa. Nenda we binti unaonisikiliza ambao ni form 4, sio ni form ngapi? Nenda mfuate huyo mtu, mkatae, mwambie kuanzia leo. Ndio kiwango sasa cha kujitoa kwenye haya maagano na hizi ndoa ambazo ni za katika roho, mapatano katika roho.
Mpigie simu, alo fulani, mimi hapa kwa akili zangu timamu kabisa nimeona siku ile wakati tulikuwa tunaongea pale, yani nilikuwa sijafikiria vizuri. Mimi kuanzia leo mimi na wewe basi. Mimi iwe na ushahidi kwamba nilimkataa kwenye ulimwengu wa roho. Iwe na ushahidi. Usimkatae mtu kisanii. Unajua kuna watu wengine bana, unamkataa mtu kisanii. Yaani mtu umemwacha lakini unamuonyesha kama hujamwacha, lakini ndani ya moyo wako umemwacha. Unamtumainishia ili ule hela yake, unamtumainishia ili upate vitu vyake. Umemwacha mtu lakini kisanii. Nakwambia hivi, hiyo ndio hatari ya maisha yako. Mwache mtu, acha kumdanganya mtu. Unamfanya mtu ajiishi akiwa anajua yuko na wewe, kumbe wewe kwenye moyo wako haupo na hayupo na wewe. Na wengine mko unalala na mume wako kitandani, lakini moyo wako haupo kwa huyo mume wako, unamdanganya wewe, haumpendi na ndani ya moyo wako haumuoni yeye. Baba, kuna mtu ambaye unaweza ukawa ni mke wako, lakini daima mnapokuwa mnashiriki hashirikigi na wewe, anashiriki na mwanaume mwingine. Hao wanaume nao wazungumza mimi, mwanaume ambaye aliwahi kukutana naye katika historia ya maisha yake, aliyemfurahishaga kitu fulani, yeye ndo anamvuta pale, anafanya imagination ambazo ni kipepo, ni mapepo yale yanamfanya, yanamchezesha, ni vita vya fikra. Wanakuja kwenye mawazo, yanamchukua pale pale kwenye lile tukio, wanamletea yule mtu. Kwa kwenye ulimwengu wa roho inaonekana kwamba, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio ulimwengu halisi unaofanya kazi. Kwa kile anachokiona yule mwanamke katika roho ndicho anachokifanya nacho, sio wewe. Sio wewe, sio wewe uliyefanya, ni yule mwingine. Kwa hiyo ili uweze kujisaidia ni hivi, ni kuvunja kila nira na kila mapatano yoyote. Wewe ni mdada, simama kwenye maombi, yaandike majina ya wanaume ambao uliwahi kulala nao, yaandike majina yote unayowakumbuka. Kama wengine umewasahau, kwa sababu kuna watu wengine hata wengine hamwakumbukagi. Andika majina ya watu ambao uliwahi kushiriki nao kwa majina yao, alafu ingia kwenye maombi, anza kuwakataa, anza kuvunja vile viapo. Baba, katika jina la Yesu, navunja kiapo ambacho nilikuwa nimekubaliana na yule dada katika jina la Yesu Kristo. Nilimwambia nitampenda, nilimwambia nitakaa naye kwa jina la Yesu. Baba, nafuta yale maneno ambayo niliyatamka, nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta agano, nafuta makubaliano, najiondoa kwenye ulimwengu wake wa roho, najiondoa kwenye fikra zake, najiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, najiondoa katika jina la Yesu. Ukishamaliza kuomba hayo maombi kwa kina kirefu zaidi, kujitenga, ukishamaliza unampigia simu yule mtu, au kama unaweza ukamfikia mahali alipo, mfikie, kamkatae live kabisa. Yaani mpe makavu, wewe sikia, mimi kuanzia mimi na wewe leo, kuanzia leo basi. Kwa atabaki na hatia yake yeye mwenyewe. Na ndio maana Biblia inatuambia kuhusu kuomba msamaha kwa watu ambao tumewakosea. Ni hivi, anakuambia hivi, muombe mtu msamaha, kama akikataa kukusamehe, Biblia inasema hivi, utakuwa umempalilia makaa ya moto kwenye kichwa chake. Ina maana asipokusamehe itakuwa ni juu yake, maadamu wewe umeshamuomba msamaha. Kwa hiyo asipokubaliana na wewe kumwacha, maadamu wewe umeshasema, kwa sababu ile sio ndoa. Mimi hapa sizungumzii masuala ya kuachana, wewe umeshafunga ndoa huko. Usije kanukuu vibaya kwamba pastor anatufundisha kuachana. Wewe umeshaoa, umeshafungwa, umeshakamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo uombe Mungu akurekebishe huko huko. Ni hivi, mimi ninachokizungumza hapa nazungumzia kwa habari za watu ambao wanaishi girlfriend na boyfriend, kudanganyana, uongo, kudanganyana kabisa. Ehe. Na vijana wa sasa hivi hawataki kumuoa mdada kabla hawajashiriki na wewe. Anakuambia mimi siwezi kukuoa kabla tuja, atakulaghai, atakutishia kukuacha kwamba wewe ukoje. Na wewe kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya nini, unajikuta umeenda umemvulia huyo kijana nguo, umeshiriki naye. Nakwambia hivi ni uongo. Ukishavua tu nguo ukamvulia nguo akalala na wewe, hata kuoa hakuoi. Nakwambia kuna nguvu tu ya kukudharau inakuja pale, kuna nguvu tu ya kukupuuza inakuja pale. Ataenda na wewe wiki, mwezi, unashangaa ile speed ya kuchat na wewe, speed ile ambayo alikuwa nayo mwanzoni kabla hajakuoa, unakuta imekata. Imekata. Kwa hiyo chambo mojawapo kusababisha wewe binti uolewe ni kutokuvua nguo zako. Hiyo ndio chambo mojawapo, kwa sababu ule mtu anakuwa na shauku. Itumie ile shauku na ule upendo alionao kukuingiza kwenye ndoa. Usitumie ile shauku yake vibaya. Mkatae, na huwezi kumkataa pasipokuwa na misingi ya imani. Lazima umkatae katika Bwana. Ukikataa katika akili zako mwenyewe utaweza, Kwa sababu mwenyewe utakuwa umejaa tamaa, huna Mungu ndani, mko sehemu mmetoka out, mazingira tata, mmekaa, umevaa vinguo vya ajabu ajabu, mnakunywa pombe, mnakunywa vitu fulani, alafu eti unaniambia eti utanikatalia wewe. Huwezi kunikatalia, kwa sababu utanikataliaje na wakati sisi hatuna Mungu? Hatuna Mungu, sisi ni watu tu wa kawaida. Eti unajifanya una misimamo yako. Oh, mimi sitaki. Hakuna, hutaweza. Ukija kwa Mungu, hata huyo kijana unaweza kumwambia maneno magumu kwenye Biblia, akajiona mwenye hatia, kukushauri wewe ulale naye ikiwa wewe una msimamo wako na Mungu. Ina maana unamuuliza, unataka unigombanishe na Mungu? Ina maana kama atakuwa tayari wewe mgombanishe na Mungu, ina maana huyo mtu huyo sio mtu mzuri, huyo ambaye yuko kinyume na Mungu, huyo sio mtu mzuri. Kwa njia ni maombi, njia ni sala, njia ni toba, njia ni kujinyenyekesha. Piga hesabu ya maovu yako ambayo ulishawahi kuyafanya mpaka sasa hivi. Umeshafanya mengi ndugu yangu, umezini sana, umejichua sana, umefanya mengi sana mabaya. Hayo yote hayakuwahi kukupa hela, hayakuwahi kukufaidia yoyote. Mwisho wa siku, mshahara wa dhambi ni mauti, utakufa. Geuka, tubu, tubu kabisa, umfuate Yesu, na Yesu ni mwaminifu, atakufuata. Yesu siku zote yuko kwenye malango, ananyosha mikono kwamba njoni kwangu nyinyi nyote ambao mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Alafu yeye anasema atawapumzisha. Ukija atakupumzisha, ukija atakuponya, ukija atakusaidia. Lakini njia ni wokovu. Kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Njia ni wokovu. Sio bla bla, si dini. Mimi sizungumzii dini, mimi nazungumzia wokovu. Wokovu, kuokoka, kutakaswa. Kuokoka ni kubadilishwa, kuokoka ni kugeuka. Ulikuwa unaenda hivi, unasema siendi tena hivi, naenda hivi. Yaani ulikuwa unaenda kaskazini, unasema kwa mimi siendi kaskazini, naenda kusini sasa hivi, na sirudi tena huko. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, ndio kanuni ya Mungu. Kwa Mungu ni mwaminifu na Mungu akubariki sana. Na kama una swali lolote unaweza ukaniuliza hapo. Unataka nizame deep kwa kuyazungumza haya nikiwa na wewe labda kwenye simu, unaweza tu kanipigia simu. Namba yangu ni 0764 87 33 08. Namba yangu ya simu ya WhatsApp 0764 87 33 08. Naitwa Pastor Daniel Steven. Ukinipigia hapo utanipata, na hata kama issue sio hii, ni issue tu ya maombi tu ya kawaida, kuna vitu kadha wa kadha unapitia, unaweza ukanishirikisha tukaomba kwa pamoja. Hata kama uko sehemu labda unataka nije nifike mpaka nyumbani kwako, mimi naweza nikaja kabisa, nimejishusha kabisa, ninaweza nikasafiri nikaja, kama ni Dar es Salaam, kama ni Uganda, kama ni Kenya, popote naweza nikaja tukaomba pamoja kabisa na tukajifunza mengi zaidi kabisa. Mungu akubariki sana. Shalom.